Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko bien? Mmeshindaje kule ambapo muko, mahali pote ambapo muko mnasemea kwa muda huu, mumekuwaje? Sisi hapa Goma tumeona jua kabisa ni kali kabisa, jua ni kali kabisa hapa mjini Goma, lakini sijue kule kwenu nyinyi ambapo mko Bukavu mumesemaje? Mumeendaje? Binawezekanaje uko kwenu? Nikiwasalimu nyote kwa majina yenu na kwa gisia yenu, nikisema kabisa Kolomboka anawapenda. Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa ili kwamba nipate kukupa habari moja kwa moja, nikupe kabisa moja kwa moja, nikwambie tu ya kwamba FDLR haikuwake Mkongo. FDLR haikuwake Mkongo, bale wanasema FDLR iko Mkongo, iko Mkongo. No, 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 haikuwake Mkongo. Na kama iko Mkongo, juu ya nini hawezi ichungia kwabo Rwanda? Sababu gani tunasema hii njo thème ya leo? Sababu gani tumesema ya kwamba FDLR haikuwake Mkongo? Juu ya nini hawezi chungia kwabo Rwanda? Mara nyingi tumesikia mastaka ya Rwanda inasema ya kwamba inakuja kumtafuta FDLR ndani ya nchi ya Kongo. Wakuu viongozi wa manchi mbalimbali wanashindwa kuambia PKM ya kwamba aende atoshe majeshi yake kwa nguvu. Wanashindwa kumwambia kama autoe majeshi yako, kitakachofuata ni hiki. Yaani wamemeza mate, wamemsikia woga, yaani wamemkosa, wamemshinda. Na hapa inaonekana kabisa, na hii njo inakuwa kama vile mwiba kwa Kongo. Kongo mara mingi imelalamika, imesema tuko agressés, tuko agressés, tumeingiliwa, tumeingiliwa, lakini mara nyingi tumejiuliza mwisho ya kulalamika bitakuwaje? Basi Goma tuko ndani ya mikono ya adui mara moja. Bukavu iko ndani ya menace na attaque kila siku. Chakula kwa maji inakosekana, pesa mikononi hakuna, banque hakuna, hakuna hata kampuni moja ya leta ambayo imefunguka isipokuwa kampuni za hawa wagaidi ambao wanakuwa hapa, nayo haijaanza kutumika kama inavyotakiwa. Wakuu viongozi wa manchi yote wamezunguka, wamekala, wameongea, lakini hakuna suluhisho. Mkongomani, weye unaonaje? Bitaendekaje sasa? Baada ya hapa kinakachofuata ni kipi sasa? Maana inaonekana kabisa ya kwamba hakuna kile kenye hatujafanya. Président Félix Antoine Tshisekedi ametembea ulimwengu pote kutafuta aangalie kama anaweza kupata amani, lakini mpaka sasa hivi wanaendelea kusupaza shingo, akitoa hotuba mara nyingi mbele ya wazungu, mbele ya weusi na mbele ya kila mmoja, lakini wapi, amani inakosekana. Sasa tumejiuliza hivi, mwisho ya hayo yote ni nini? Kitakachofuata ni kipi? Ndugu mpendwa unayenisikia, ni hapa kabisa nimejiuliza, nimesema, yaani mkongomani ataendelea kuteseka miaka yake yote na watoto na watoto na watoto atakawazaa. Sasa Kongo, mama Kongo alifanya nini kwa hii dunia yote ili kwamba Kongo tuje kuwe na problème? Eske ni minerais yetu njo shida yetu? Magumu tunayo ni yale ambayo Mungu alitia ndani ya udongo? Basi tumuombe Mungu avitoshe, atuachie udongo. Hapa tumekosa cha kufanya kabisa. Maulizo iko chungu tele ndani ya kila mtu.
Wamoja wanasema jeshi hailipiwe njo maana haipigane, wanakimbia sababu hawana motivation. Bengine wanasema vile Tshisekedi alitia wakwabo njo maana inawezekana jeshi yetu imesirika hailipe. Wengine wanasema inawezekana jeshi yetu ilisikia wivu kuona wa mercenaires biko nalipiwa 600,000 dollars, wao wanalipiwa 200,000 francs. Yote kwa pamoja tuchambue, tuangalie ni kitu gani hipi, ni kitu gani kabisa kinachotaka nama ni kitu gani Rwanda inataka kwetu. Eske ni Rwanda njo agresseur ama kuna wengine wa agresseur congolais ambao wako ndani ya udongo huu wakijiita ya kwamba wao ni wakimbizi? Ha, ndugu yangu, Kongo inateseka, na Kongo ikiteseka ni mie na wewe ndio tunateseka. Kongo budongo hii haijateseka, mimi na wewe wazaliwa wa budongo huu wa Kikongomani. Kuna maskari wetu ambao wamefungwa wakiwa ndani ya mikono ya MONUSCO, lakini MONUSCO haiwapatie chakula, haiwapatie sukari, hata chai hawapate. Sasa hawa walienda mlupango ya MONUSCO kufanya nini? Hii yote inaleta uchungu kwa mtoto wa Mkongomani, na hii yote inaleta uchungu kwetu sisi ambao tulizaa watoto, na inaleta uchungu kwa marafiki zetu ambao ni Burundi, Tanzania, Angola na penginepo. Nataka tu niwaambie ya kwamba kila kitu kyote kitalipiwa hapa chini ya jua. Leo Mkongomani anakuwa mtu ambaye amezaraulika kwa majirani wote. Wanasema ya kwamba sisi tulisoma lakini hatuna akili. Wengine wanatuchamba gisi wanataka, wanasema ya kwamba sisi hatupendi nchi yetu. Wengine wanasema kwa kweli wale wanasema mingi lakini hawatende. Yaani unakutana kuna vitu ambavyo kabisa vinakuwa. Tujue kama vita hivi vilitayarishwa miaka 50 mbele, miaka 50 mbele, na vimeisha kufanya miaka 30 vita hivi vinapigana. Lakini aliyetamka adui wetu ni President Tshisekedi Fatshi Béton, le garant de la nation. Yeye tu mmoja ndio alitamka, anasema adui wa Kongo ni huyu. Lakini ikiwa mzungu, ikiwa mweusi, ikiwa wakuu viongozi wetu hawakuwahi kutamka hata siku moja na kusema huyu adui ambaye anaagrese Kongo kila leo ni nani. Na hapa tunasema basi inawezekana yeye amepiga hatua ya kwanza, labda atakayekuja atapiga hatua ya pili. Corneille Nangaa ametangaza, amesema ya kwamba nchi hii haiko agressée, lakini ni wakongomani ambao wamerudi kuja kwao. Sisi ambao tuko hapa Goma tumeona na macho yetu ya kwamba ni Wanyarwanda na wao ndio wanaoongoza hapa. Na hapa kabisa ukweli ni lazima kusemeke, maana kunaonekana na ile ukweli isionekana haiwezi kasemeki, maana inafichwa, ila yenye shie tunaona kwa macho yetu. Nani mkongomani mwenye kuwa Goma mwenye haiko naona vinavyotendeka, vinavyofanyika, vinavyokuwa, jinsi vinavyoendeka? Basi kile tunachotaka ni kwamba tuone tu amani. Amani ndio kitu ya kwanza kwa leo. Kwa habari tunayo ni kukwambia ya kwamba Kavumu haiyakamatiwa na mengine mafasi Bukavu haiyakamatiwa, yani inaendelea kuwa Nyabibwe, masasi ingali mengi sana, yani adui anaendelea kufanya sawasawa na gisi alikuwa anafanya hapa, anakuya anafanya doria, anapiga, anarudia, anapiga, yani tentative. Unakumbuka gisi Sake limsumbua sana, Na mpaka hivi Sake haijakamatiwa mikono ya adui. Tukwe tunaongea ukweli, labda tusikuwe tunafuata mambo ya uongo, tukwe tunaongea ukweli. Sake, soko ya Sake ingali yamo wazalendo wa Kongomani ndio ambao wangali katika mji wa Sake. Na ikiwa kweli Sake imeisha kukamatiwa, Willy Ngoma aende ajifotoe na aseme niko Sake. Hii ni kweli niko nawaambia. Mubambiro vile vile haijakamatiwa. Sasa Goma ilikamatiwa namna gani? Goma ilikamatiwa baada ya kudéborder, banaingia ngambo ya Rusayo. Walipoingia ndani ya ngambo ya Rusayo wakachomokea huko ngambo ya Mugunga ya Yulu, wakaanza kupiga masasi. Rwanda ikaingiza majeshi yake wazi wazi kwa mecho mbili, wakaanza piga, njo ambao walipiga hapa Mubirere, bengine balipiga pale ku aéroport. Kulikuwa arme lourde ambayo ilikuwa hapa ngambo ya Gisenyi, na njo ilikuwa inapiga na kubomoa ma avion zetu zilikuwa zinabakia hapa kwa aéroport, na hapa waaskari wakajikuta wanakuwa katikati, na hapa walienda kuzisalimisha ku MONUSCO. MONUSCO iliwapokea, lakini baadaye iliwaima na chakula. Hivi sasa tuko tunawaambia kuna baadhi ya watu wengi ambao wako wanakufia na wanazikiwa mle mu MONUSCO, wengine wanakufa na njala. Wandugu zetu ambao walikimbilia pale wanakufa na njala. Nataka niwaambie Wakongomani tuwe na roho nzuri, na hawa wa MONUSCO si ndugu zetu. Hii ninawaambia ni kweli. Kama mtasema ninayo ubaguzi, lakini kwanza niwaambilishie ukweli ya kwamba hii MONUSCO si ndugu zetu. Hawa ni wao wale ambao wanatutia ndani ya shida kila leo na kila saa, kila dakika. Nyabibwe kuko nini? Nyabibwe kuko adui ambaye anaendelesha kazi yake ya kupigana, aseme iko natafuta FDLR. FDLR haikuwake mu Sud, FDLR ilikuwa mu Nord, mebalishaka ibeba kwabo. Ni nani sasa mwenye wapi camp ya FDLR kwenye inakuwaka hapa Mkongo? Nioneshe fasi kwenye banajenga camp ya FDLR. Hapa mu niveau ya Goma walikuwa hapa Munigi, walikuwa ngambo za Mugunga, walikuwaka ngambo za Bweremana, lakini zile camp zote Wanyarwanda walivuka, walibomoa yote, wakawakimbiza, wakawagawanya gawanya, wakaenda mahali, na wengine walikamatiwa wakarudishwa. Kuna wengi ambao tunajua kama walirudia kwao na mpaka hivi wanatumika ndani ya leta ya Rwanda na wanatumika wakiwa vizuri, wamejenga, wamekuwa. Sasa tuambie sasa, wale ambao kabisa inasemekana kwamba wako ndani ya nchi ya Kongo ni wanani? Wako wapi? Yaani HCR inajua kama hawa watu wanakuwaka kama maréfugiés ambao walikimbilia huku, ama kama vile watu ambao ni watu wa shamba ambao wanakuwa hapa kwa kuchokoza udongo wa Rwanda. Ni siku gani, ni mwaka gani, ni wakati gani ambao Rwanda ilikuwa agressée na FDLR mu budongo yao? Tunapenda mtupatie jibu, mtuandikie ni hipi, ni wapi, ni siku gani, ni wakati gani ambao Rwanda ilikosa amani ama iliuiwa na watu wao kwa ajili ya hayo FDLR? Kwa sababu kila leo hii njo machonganishi ambayo Kongo imechongewa ya kwamba Weka FDLR na kuwasaidia kwa hali ya kudéstabiliser nchi ya Rwanda. Tangu tuwe ndani ya dunia hii, sijawahi kusikia Kongo ilivuka mpaka ikaenda ikadéstabiliser nchi ya watu. Wandugu wapendwa, tuwe makini, tuwe macho, sababu adui anayo maarifa na anayo mawazo, ila ninajua kama Bukavu enyanya eloko ya makasi, tutabakia kabisa katika asili yetu ya umoja. Watu wa Bukavu, najua kama mambo iko mikono yetu sisi wenyewe. Kwa nini gouvernement congolais haijafunga mpaka hivi mipaka yayo na Rwanda? Labda watu wa Bukavu mniambie, Ruzizi Premier, Ruzizi 2 inafungiwa? Watu wa Uvira muniambie kama Gitarama, Bugarama inafungiwa. Mutuambie kama ile mu Plaine de la Ruzizi mipaka inafungiwa. Mutuambie kama Bukavu mipaka inafungiwa. Hapa haiwezi ikafungwe, sababu wale ambao wanatuongoza hapa ni wao wao tu. Njala itawia batu mu Goma, lakini tutaona ushindi, tutavumilia. Wandugu wapendwa ambao mmenisikia mchana na usiku, niwaambie tu kama Goma ingali mikono ya M23, Bukavu haijakamatwa, msidanganywe. Kuna watu maréseaux sociaux nyingi sana za Kinyarwanda ambazo zinaendelea kusema ya kwamba Bukavu tombe, Bukavu tombe. Tika nayebisa bandeko na ngai ya Kinshasa pe bandeko oyo balobaka monoko ya Lingala. Napesi bino matondo mingi mpona lelo, mpona pokwa oyo toza awa. Mais toye na makanisi, tolobi FDLR ezalaka te na mboka na biso Congo. Et pourquoi soki ezali kaka, et pourquoi les Rwandais baye kotala yango awa, bakende kotia sécurité epai na bango mpo bazela FDLR kuna epai na bango? Mais awa na mboka na biso tolingi kimia, tolingi bomoko, tolingi kozala elongo, tosambela Nzambe, tosala misala na biso. Mais Kagame PKM alingaka yango te. Il y a des choses. L'FDLR n'est pas ici au Congo, mais c'est une jeu, in the game. Hii ni jeu, in the joke. Ah, hii ni joke, ni joke, ni jeu. Alors tunasema hivi, ikiwa wanataka, soki balingi komona FDLR, bazela yango epai na bango. Mais awa na Congo batikela biso amani. Tunataka amani, tunataka amani. Nous voulons la paix, nous voulons la paix et nous voulons la paix jusqu'à la mort. Wakongomani sote nawaambia ya kwamba niko hapa, mponde subscribe yenu ili kwamba mupate kuwa pamoja nami. Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, ambaye niko pamoja nawe mchana, usiku, magharibi na wakati yoyote ile. Yaani nikwambie tu kwamba sitatoka hapa Goma na sikuelezee kitu, nitakuelezea. Siku utasikia mimi nakwambia naenda, siko tena Goma, utajua kama mambo imekuwa makali tena makali. Yaani Kolomboka mwenyekiti mwenyewe anaendelea kabisa kukupatia moja kwa moja jinsi gani mambo inavyokuwa. Si ni vile ndugu yangu, eh? Yaani sote tujue tu ya kwamba Kongo ni yetu na haitabadilikaka. Sawa vile President Tshisekedi alisema, Goma ne tombera jamais, na njo vile tungali tunaona image ya Kongo hapa ndani yetu.
Alliance de Fleuve Congo mi siijue, M23 siijue, mais wanasema wao njo wakongomani halisi wa Nord Kivu, njo ule wao wanasema.